How? Why? Hebu wewe nijibu hilo swali. Kwa nini Diamond anaenda kumpokea Trey Songz airport? Hebu nijibu hilo swali. Kwa nini?
Okay, sawa. Ili jambo halijaisha, ili litaendelea kwa sababu niliona comment ya Romy Jones jana kidogo ndo ilikuwa na comment ya mashiko kuliko hata maelezo ya Baba Levo ambayo wewe Elmando unahisi Baba Levo alikupa na alikuwa na point, kwa sababu wewe ulianzisha mjadala kwa lengo la mtu akija kukujibu aje na fact, wakati wewe mwenyewe umeanzisha kitu ambacho hauna fact, yani umekurupuka tu, sijui ulikula makande ya sukari moja kwa moja bubu bubu, ambacho kakujibu Baba Levo sio fact. Yani Baba Levo kakujibu kwa sababu kuna biashara inaendelea kati ya waliomuita Trey Songz, Diamond na Trey Songz mwenyewe. Ndicho kitu ambacho Baba Levo amekuelezea, lakini wewe mwanzo ulikuja na kusema kwamba Trey Songz ni msanii mdogo kuliko Diamond. Nafikiri hata Diamond mwenyewe pia baada ya kuona ulichokiongea alitamani akutumia message, maybe alishindwa kwa sababu unaongea yani ni kitu ambacho kwa akili ya haraka haraka unatupa mawazo pia tuwaze umezaliwa mwaka gani Mando, kwa sababu kitu ambacho umekiongea wewe unatakiwa waongee watu ambao wamezaliwa 2005, 2000 kushuka chini. Huwezi kusema Trey Songz ni msanii mdogo kwa Diamond wakati umezaliwa 90 kushuka chini huko. Trey Songz ni msanii mdogo kuliko Diamond. Wewe upo sawa sawa kweli? Mtu ana album 7 na zaidi ya 7 na zote zimewahi kuwa kwenye top 10 ya Billboard. Kitu ambacho kiuhalisia Diamond ili afanye hicho kitu mpaka sasa hivi kamaliza. Kitendo cha Diamond kwenda kumfuata Trey Songz airport ni kwanza kwake yeye ni amefanya kitu kikubwa sana sana. Intro yako ulisema Trey Songz ni msanii ambaye ana power Marekani, mwishoni tena ukaja ukasema Trey Songz ni msanii ambaye hana power Marekani. Tukueleweje? Kama Diamond kaenda kumpokea Trey Songz na ukasema wasanii waga wana recommend magari kwamba nataka nipokelewe na gari gani, Trey Songz asingeweza kupanda Rolls Royce ya Diamond kwa sababu sio yani ni Rolls Royce ambayo ni old version huko, toleo la zamani. Pia ni uongo, wasanii wakijaga Bongo sasa tunawachagulia magari ya kupanda bana. Alafu sasa kuna muda unaongea mpaka unasahau, yani baada ya kusema Rolls Royce unasema Rolls Royce. Rolls Royce ni gari gani Mando? Tukasema sawa, umepitiwa pale pale ukasema G-Wagon. Hiyo ni gari gani G-Wagon Mando? Okay, tuachane na masuala ya G-Wagon, turudi kwenye kitu ambacho umekizungumzia. Diamond hawezi akawa msanii mkubwa kuliko Trey Songz. Ni kitu ambacho hakiwezekani. Diamond mwenyewe nafikiri alicheka alipokusikia umeongea nonsense, kitu ambacho haki make sense kabisa. Wachambuzi, kuna namna tutaanza kuwafuatilia kwa sababu mnachokifanya ni hamchambui, mnapoteza. Unapachika kabisa na muhuri kwamba wasanii wetu wakienda kule Marekani wanatreatiwa vibaya. Nitajie msanii wako mmoja ambaye kawahi kutoka Tanzania kaenda Marekani wakamtreat vibaya. Diamond kaenda Marekani kapokewa na Puff Daddy fresh kabisa, yani kaenda nyumbani pale wakaangalia na TV, wanakutreat vibaya vipi? Nyie ndo mnatengeneza mazingira wakitoka hapa wakienda kule wapokelewe vibaya kweli. Ndo mnachokimaanisha. Mkisha kula makande yenu tulieni. Kitu pekee ambacho nilitarajia ukiseme na nikione kina maana sana ni kwamba bana Diamond, ukiruhusu Trey Songz akaondoka Tanzania bila kufanya naye kitu, tutakuona ni wa ajabu sana. Ungekuwa umeongea kitu cha msingi sana, kwa sababu moja kati ya vitu ambavyo Diamond anabidi avifanye ni kuhakikisha Trey Songz anaondoka akiwa ameacha kazi hata mbili na Diamond Platnumz. Hata asiwe Diamond, ni msanii yoyote kutoka Tanzania. Wewe unakuja kutuambia Trey Songz ni msanii mdogo kuliko Diamond. Kwanza msanii mkubwa, yani ili mtu awe msanii mkubwa wewe unamdefine vipi Mando? Msanii ili awe mkubwa unamdefine vipi? Kwa namba za YouTube? Unamdefine kwa followers wa Instagram? No, msanii mkubwa awe yani hayupo. Trey Songz ameanza kuhit miaka ya 2000 huko. Diamond hajaanza mziki bado.
Unakuja kutuambia hit song yake sio ya juzi ni na na na. Bro, ukiwa unaongea vitu ulichokuwa unakichambua jana sio Bongo Flava, ulikuwa unamchambua msanii ambaye ni worldwide. Kwanza umemsifia, ni msanii ambaye ni mkubwa Marekani, ana brandi kubwa, ikawaje ukamkataa hapo katikati? Unatupa wasiwasi kuhusu elimu yako, unatupa wasiwasi kuhusu ufuatiliaji wako wa muziki, unatupa wasiwasi kwenye kila kitu ambacho unakifanya kwenye uchambuzi. Umechoka kuchambua muziki, kachambue mpira. Aziz Ki karudi Yanga, chambue Aziz Ki, muziki umekushinda bro. Zungumza kuhusu Aziz Ki, kwa sababu mpira sasa hivi hadi mademu wanachambua, ila huku kuna kushinda. Unatupostia kitu asubuhi, unaturudia jioni. Baba Levo amenijibu kwa fact. Baba Levo hajakujibu kwa fact. Baba Levo amekujibu kwa nini Diamond kaenda kumpokea Trey Songz. Ni biashara ambayo ipo kwa watu ambao wamemleta Trey, Diamond na Trey Songz mwenyewe. Ndicho alichokujibu Baba Levo. Hajakujibu kuhusu kitu ambacho umekizungumzia kwamba Trey Songz ni msanii mkubwa kuliko Diamond na hakutakiwa kwenda kumpokea airport. Alafu kitu kingine, who are you? Yani wewe nani uanze kumuingia Diamond maungoni sasa kwamba wewe hukutakiwa kwenda kumpokea Trey Songz? Yani wewe ni nani? Diamond hana meneja? Diamond hana manager ambaye anaweza akasema kwamba bwana usiende kumpokea Trey Songz. Unakuja wewe huko umekula makande yako ya sukari, umeshiba kwa sababu tu una mic ndani, una light, unaanza kuzungumza yani. Romy Jones kasema wachambuzi au watu ambao mnaozungumzia mziki, mngekuwa mnautumia huu muda kuwazungumzia wasanii wenu wa ndani, tungekuwa na Grammy nyingi sana mpaka sasa hivi. Unaenda kumlinganisha msanii ambaye ana album zaidi ya 7 na zote zimewahi kuwa top 10 Billboard, unamlinganisha na, hatusemi vibaya, tunamdai vitu vingi sana Diamond mpaka aje amfikie Trey Songz. Tunazungumza na Diamond kuhusu album huu ni mwaka wangapi? Miaka nenda miaka rudi, kasafiri kaenda Marekani mara mbili. Kila mwaka Diamond anaenda Marekani. Album iko wapi? Leo anakuja msanii ana maalbum kibao, kashawahi kufanya maajabu. Unakuja kusema ni msanii mdogo kuliko Diamond. Diamond ni msanii mkubwa kuliko Trey Songz. Bro, kama mziki umekushinda, watafute kina Edo Kumwembe, kina Hans Raphael wakufundishe kuchambua mpira. Mpira ni rahisi sana kuchambua kwa sababu unauona unavyochezwa. Unatupa wasiwasi. Tutakufuatilia. Tutakufuatilia plus sauti ya mamba. Tutakupiga. Acha ujinga bwana wewe. Kama lengo lako lilikuwa kutafutia attention, umewin. Lakini kama ulikuwa serious unakizungumza ulichokiongea, acha wewe. Tumewapa ruhusa ya kuchambua mziki, chambueni. Mnachambua, mnataka na sisi tuwachambue na nyinyi tena sasa. Chukua time, maybe Trey Songz hajakusikia kwa ulichokiongea kwa sababu labda hajui Kiswahili. Inabidi umuombe msamaha mchizi ese. Yaani chukua muda wako, muombe msamaha. Hata Diamond pia muombe msamaha kwa sababu nahisi katika vitu ambavyo tangu ameanza kukusikiliza jana umeongea kitu cha kipuuzi sana kaka yangu. Yaani umeongea kitu ambacho yani sijui dunia inakuchukuliaje kwa sasa hivi, ila hii haijaisha mpaka tuone kabisa umesema bwana mziki unisamee. Yaani umeukosea mziki sana Mando. Sana. Anyway, sisi tunatarajia show itakuwa kubwa. Tunatarajia, tumeenjoy pia uwepo wa Trey Songz Tanzania. Ni kitu heavy sana. Kaka mkubwa utusamee, sisi ndio tulivyo.
Sisi ndo tulivyo. Unatoa mfano kwamba hivi unajua ni msanii gani ambaye angempokea kama Trey Songz angeenda Nigeria? Kibao sana sana sana, wangeenda wengi mno kumpokea. Yule sio mtu wa kawaida, sio mtu mdogo kama unavyomfikiria bro. Ilibidi ukae ufanye research kwanza ndo uzungumze kitu ambacho ulikizungumza. Umeongea ujinga kwa herufi kubwa kabisa, yaani umefanya kitu cha kipuuzi sana jana Kakamando. Next time tunakupa warning, ukiposti kitu cha kijinga tutafuatilia location uliopo, tuje tukuchape hata fimbo. Tumsamehe kwa niaba. Nauma sana.